We are here in Kibogodho village, and today is Saturday, and the wind that blew on Tuesday just is alleged to have taken a man over the tree, and that man is on the tree till today, and the chief are here so to make sure that this man comes down from the tree. We have a villager here, maybe we can talk to him and so that he can tell us what he saw, because he says that he was the one who was here when such a tragedy happened.
Ama anataka kujiua.
Okay. Can you kindly tell us your name and what happened, really happened?
Yes, according to report, yani report rĩu, the githeri of upepo, I saw Rokogo, yani vumbi, it came and the guy, as you can see, he's upside down. The ruhuho came and hua juu ya mote and even now is not coming down. Yeah, and the shifo even can explain more because tulikuwa na shifo here and there.
Okay, Mr. Chief, can you tell us what really happened and where were you?
Kwanza kabisa majina yangu si Shifo. Shifo ni jina ya mtaani. Wananiitaga Shifo ati juu mimi nakaa kama Shifo ati, lakini Shifo ni baba yangu. Sasa tulikuwa tumetoka tu na huku hivi, tulikuwa na hii mbogi na sijui wameenda mwingine, hata huyu pia ni arifu yetu, amerushwa tu hapo, tumempata leo asubuhi, tumemtafuta wiki mzima, kumbe alirushwa na upepo. Leo ndio tumepata wamama hapo wanalia, kuangalia tunaona kajamaa kako juu ya mti. Sasa sisi tumejaribu hata kutafuta wasee, tumejaribu kupiga picha, ni bahati mzuri mmefika on time, tujaribu tuokoe tu huyu msee.
Na kuna kitu nataka kuambia serikali.
And so, as you can hear, this man has been on the tree for
Serikali
Wiki moja.
4 days.
Karibu wiki.
From Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na leo ni Saturday, leo ni siku ya tano.
A week.
Alafu
Usijali.
ningeomba serikali, Serikali iangalie hawa watu wa Konde wako na shida.
Pesa ya maji.
Huyu jamaa sasa hata akishuka itabidi tumfunge na mawe ndio asibebwe tena.
Serikali
And according to reports, yani tumweke miguu mawe kwa mfuko.
Mawe Kwa miguu, kwa mfuko.
Tafadhali serikali ingilie kati. Hii upepo imekuwa mingi sana.
Okay, you it seems like this person is related to the person over the tree. I don't know what their relationship is, but I can see right now that he's afraid of the heights.
Upepo ingine ikikuja.
And the chief is just about to go up there to get to know.
Shuka tu mara moja wewe.
Wacha kimedero akukujia.
It seems to be so far. So I don't know.
Hata tumesema nguo za chifu zilienda na upepo.
Maybe. Okay, he's coming down. He's coming down. He's coming down.
Come up.
Songa ongea.
Yeah.
Okay, now he's been taken. Now he's sir, tell us your name and what happened, because you're just there and it's for almost 4 days.
Huyu aekwe mawe asipotee tena.
You've been up there. What have you How was it?
Kai. Huyu ataenda na upepo.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Shikilia usiende na upepo.
Usiende.
My name it is people they called me it is DPP. Me, I was applying ink in the roof.
We were both, yeah.
We were applying ink in the roof.
Yes. Yes.
When I was about to went down. Now it reached the time I had it is me I think it is Free transport air.
Ruhuho. Yeah.
Now me sitting
Haukuwa hata na fare, si ndio?
The new SGR.
As I was sitting like this, I had myself been carried, carried, carried.
Kiswahili ni ngumu, Kizungu ni ngumu.
I landed on a tree. I've seated here Upside down for 3 days.
Upside down.
It been said it is going to return.
The old Stone Age.
I returned to the tree.
Okay, thank you.
Ono anara tutura ndingeruta biacara.
Thank you. As you've heard from the man himself, Please, you've heard from the man himself.
Mbia cia maĩ.
He's saying that he could come down, go and eat, and come back there because he thought that the wind could come again. I think we've never seen such a thing, but.